Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza shukrani, na katika wiki hii tutakuwa tukiangalia umuhimu wa kuutumia mwili wako katika kumshukuru Mungu. Umuhimu wa kuutumia mwili wako katika kumshukuru Mungu. Mara nyingi tumefikiri sadaka ya fedha, tumefikiri sadaka ya vitu, lakini tunao mwili nao unapaswa kutumika kama sadaka mbele za Bwana, kumwambia Mungu asante kwa kila neema ambayo umetupa kwenye maisha yetu. Na kabla tujatafakari haya za siku ya leo, tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa neema kubwa ambayo umetupa, umetubarikia kuendelea na vipindi hivi asubuhi hii. Tunakuomba Bwana utufunikie wingu lako na uweza wako uwe juu yetu. Mwangalie ndugu huyu anayetenga muda kufuatilia na kusikiliza vipindi hivi, ukamjenge na kumuimarisha ndani ya moyo wake, awe mtu mwema na roho wako awe ndani yake, ukamfinyange na kumuumba upya ili aweze kukusifu na kutukuza wewe na kushukuru wewe kwa moyo. Zaidi sana Bwana, tunaombea kidato cha nne wanaoingia kwenye mitihani yao asubuhi ya leo. Neema yako iwe pamoja nao, wakashinde kwa jina la Yesu. Mitihani yao ikawe na amani na usalama kila kona ya taifa hili, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba wiki hii tutakuwa tukiangalia umuhimu wa kutumia mwili wako kumshukuru Mungu, na tutasoma kutoka katika Injili ya Luka sura ile ya 17 aya ya 11, tutatiririka kwenda mpaka aya ya 19. Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi aya ya 19. Na tusome. Anasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, turehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Katika habari hii tuna mambo mengi ya msingi ya kuangalia, lakini kwa siku ya leo ninataka uone jambo hili la msingi, kama nilivyokuwekea wazo, kuutumia mwili wako kumshukuru Mungu. Yesu anakutana na wakoma 10. Wakati huo watu wenye ukoma walikuwa wanatengwa, hawachangamani na jamii ili kuzuia maambukizi. Kwa hiyo kile ambacho tunakiita lockdown leo ni swala ambalo lilikuwepo tangu zamani. Watu walikuwa isolated kulingana na magonjwa, lakini katika magonjwa yaliyopo sasa skeli yake imekuwa kubwa, yamekuwa na upana zaidi, na ndio maana yanaonekana kwa ukubwa kiasi hicho. Na ilikuwa ili ithibitike kwamba mkoma huyu amepona, lazima kuhani aizinishe, na ndio maana Yesu aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa hiyo kuhani ndio alikuwa anatoa idhini ya kwamba huyu amepona, anatakiwa kurudi kwenye jamii. Ndio maana alipoona tu akawaambia mkajionyeshe kwa makuhani. Haikuwa kujionyesha kwamba naona sasa tumepona, lakini ni kupata kibali cha kurudi kwenye jamii. Na ndio maana anatoa haya maelekezo kwenda kwao. Jambo kubwa nataka ulichukue hapa. Mara nyingi tumeweka mkazo katika kuangalia kutoa sadaka kwa maana ya fedha, mimea na wanyama, lakini tumesahau habari za miili yetu. Katika wale wakoma 10 walioenda kujionyesha kwa makuhani, na Biblia inasema walipokuwa wakienda walitakasika, mmoja ndio anarudi kwa kuwa ameona amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Cha kwanza anatumia sauti kutoka katika mwili wake, anapaza sauti yake. Biblia inasema alimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Na wewe Mungu amekupa sauti ndani yako, unapaswa uhakikishe ya kwamba unamtukuza yeye kwa sauti aliyokupa ndani. Ulisifu jina lake wakati wote, umtukuze yeye wakati wote, umuhimidi yeye wakati wote kwenye maisha yako. Tumia hiyo sauti kumwambia Baba asante, Tendea wema mwingi kwenye maisha yangu. Paza sauti yako, mshukuru Mungu. Tumia kinywa chako kusema nashukuru Bwana Yesu kwa kuwa umenitendea mambo ulionitendea mwaka huu. Kwa hiyo Biblia inatueleza wazi kwamba alitumia sauti yake, lakini akaanguka kifudifudi miguuni pake. Pengine kwa sababu ni mgeni, hakuwa na mahali popote ambapo angeweza kutoa fedha, na wakati mwingi alikuwa yuko kwenye lockdown, yawezekana shughuli zake na biashara zake za kiuchumi zimekufa kabisa. Lakini alipopokea uponyaji akaona ninao mwili naweza kuutumia kumshukuru Mungu. Sasa na wewe unaweza ukaanza kujiangalia, hivi ninapoingia madhabahuni, ninapokwenda mbele za Bwana kumtolea Mungu sadaka yangu, ninaposhukuru hivi kwa ajili ya mwaka huu ninaumaliza, ninatoa nini? Ukijiangalia biashara hazikwenda vizuri na nyingine zilikufa, umefunga kabisa, lakini unachopaswa kukifanya ni kutumia mwili wako. Paza sauti yako, mtukuze Bwana Yesu. Waimbaji katika taifa hili wametuwekea nyimbo nyingi za shukrani. Unaweza kuziimba hizo kwa sauti kuu ndani yako. Umshukuru Mungu kwa moyo kabisa. Lakini utumie mwili wako. Huyu anaanguka kifudifudi. Kuanguka kifudifudi ni kulala kabisa kwa tumbo hapo chini. Jaribu kuangalia tu mazingira yetu ya makanisa yameboreshwa sana, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Makanisa yana tiles nzuri, tumewekewa mpaka sponge za kupigia magoti, lakini bado ule moyo wa kushuka mpaka hapo chini hatuna. Mara nyingi hata tukiambiwa tupige magoti tunabaki tumeketi. Lakini huyu anajitoa kwa moyo wa dhati, anakubali kugalagala chini. Hatuambiwi umri wake, lakini pengine alikuwa ni mtu mzima. Fikiria umemtendea mtu jambo, alafu anakujia bila kujali hali na mazingira, anagalagala mbele yako, anashukuru. Maana Yesu alikuwa na mwili. Ni sawa na wewe uende kwa mchungaji wako, umemkuta hapo nje kwenye eneo la kanisa, alafu ukaanza kugalagala, unashukuru kwa sababu alikutamkia neno. Sasa na yeye amerudi mbele za Yesu Kristo, anashukuru. Tunaye Mungu ameketi mbinguni. Tunashukuru kwa kiasi gani huko ndani? Miili yetu tunaitumiaje? Wakati mwingine tumekuwa na mioyo hata mizito, kucheza tu kwa ajili ya shukrani kwa Bwana tunapokuwa katika ibada zetu, hata kupiga makofi kwa mikono yetu tumekuwa wazito. Ni yeye ndio ametupa miili hii. Utumie mwili wako kumshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Pale unapoweza kupaza sauti yako, ipaze kwa bidii. Pale unapoweza kumchezea huyu Bwana Yesu, mchezee, kwa kuwa amekutendea mambo mema kwenye maisha yako. Kuna mahali ulipita ni pagumu, kuna vitu ambavyo ni vizito, lakini bado amekupa uhai, bado amekupa uwezo wa kuvibeba mpaka hapo ulipofika, haujaangamia. Mwambie Mungu asante. Huyu ndugu amekaa muda mrefu katika udhaifu, na sasa Yesu amemuondolea udhaifu wake, haoni shida kuchafua nguo yake kwenye vumbi. Anamshukuru, anamtukuza Mungu, anajiachilia mbele za Bwana, anautumia mwili wake kama sehemu ya shukrani kwenye maisha yake. Na wewe vivyo hivyo, Mungu akusaidie, wingi wa neema yake ukufunike. Ninakuombea uwe na wiki njema na yenye baraka. Katika wiki hii ukafanikishe mambo. Mungu aachilie baraka yake kwako katika mikono yako. Kila kazi unayoshika kuifanya iliyo njema ikakuzalie matunda yaliyo mema. Ubarikiwe sana.